Wengi wanaamini kwamba kupigia bendi hizi kongwe za Msondo, Sikinde, Vijana Jazz kuna hitaji wa kongwe pia. Wewe ni kijana mdogo, umemuduje?
Ni kipaji. Unajua kipaji cha kweli hakijifichi. Mimi sio kama najisifia, lakini namshukuru Mungu kwa sababu naamini kilicho ndani yangu na wazee ambao nafanya nao kazi wamekiona. Kwa katika bendi kama hii sio masiala, unajua. Hasa kwa age yangu kama mimi sio masiala. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ni talanta ya ukweli ambayo niko nayo ndani yangu, ndio maana niko hapa.
Ni kweli Sikinde na Msondo kuna majungu na uchawi kama wengine wengi wanavyoamini huko nje?
Ah, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Yeah, siamini katika hilo.
Na ukiwa Sikinde unamudu zaidi kuimba sauti za nani?
Hapa mimi naimba sauti zote tatu. Lakini baada nilivyokuja kwenye interview hapa, baada ya kunisikia wakaniambia kwamba wewe unataka unaimba picha ya juu kwa maana ya sauti ya kwanza.
Kama
Kwa hiyo mimi hapa naimba sauti ya kwanza. Hapa tunaimba Bichuka, Misi Juma, Dede, wakina Libua, ndo hizo ndo tunavyoimba hapa.
Bichuka, Messi Juma.
Lakini mimi naweza kuimba sauti zote, lakini kwa hapa unajua hii kama hii, hapa sikini kama chuo. Kwa walivyonisikiza siku ya kwanza ya interview wakasema wewe unatakiwa uimbe sauti ya kwanza. Kwa hiyo hapa naimba sauti ya kwanza.
Tayari una ngoma yoyote ndani ya bendi?
Hapa mpaka sasa hivi nimesharekodi nyimbo 4. Lakini nyimbo ambayo imenitambulisha sana ni utunzi wake Kunyata Umbea. Hiyo, lakini zingine hizi tatu ambazo nimerekodi nilikuwa moja ilikuwa ni ya tukio maalum, kwa hiyo hata haikwenda media. Ilikuwa inaitwa DDC Kazi Endelee. Ilikuwa ni tukio la DDC lilipoisha hata hapa tukawa tuipige. Lakini pale nilirekodi na ndio nyimbo yangu ya kwanza kupewa yani nafasi ya kuimbisha. Hizi zingine mbili nimeimba sauti ya kwanza, yani nimeitikia. Hii Umbea ndo nimepata tena nafasi ya kuimbisha. Hizo ni nne ambazo nimerekodi. Lakini kuna nyimbo zingine tatu ambazo bado hazijarekodiwa. Hizo zote nimeimbisha zote, hizo tatu zote. Kwa hiyo nimerekodi nyimbo 4 na hizi tatu tukisharekodi na maana itakuwa nyimbo 7 toka nimefika hapa. Maana kama mpaka sasa hivi ukifika mwezi wa 3 mwakani nitakuwa na miaka 2 hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kama mwaka mmoja na miezi 9 hivi. Yeah.
Unaonaje maslahi ndani ya Sikinde?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru kwa sababu sisi muziki ndo kazi. Kama unaweza kuishi, unavaa, unaelewa. Tuna nyumba, tunalipa kodi, bili tunaweza kufanya. Tunamshukuru Mungu, hatuwezi kufuru Mungu ya. Tunafurahia matunda ambayo Mungu kipaji ambacho ametuwekea sisi Mungu, tunafurahia. Tunachokipata sio haba, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Unaelekea sasa kwenye maisha ya kimajukumu kama baba wa familia. Unamuomba nini Mwenyezi Mungu?
Namuomba uhai. Uhai ndo kila kitu. Pumzi. Tunachomuomba Mungu.
Asante. Cha ziada cha kumweleza mpenzi mtazamaji?
Cha ziada mimi na mchumba wangu Sylvia tumetoa wimbo wiki hii yote, kwanza tulitoa Jumatatu, unaitwa Mwisho wa Ubachela. Ulikuwa unaambatana tukio letu hili. Huu wimbo nimetunga mwenyewe, ilikuwa ni zawadi yangu kwa mchumba wangu Sylvia, unaitwa Mwisho wa Bachelor. Tayari huko online, tumeshapatia kwenye platform zote YouTube. Na kwa kuwa nimesema kwamba ni zawadi yake, kwa hiyo uko kwenye platform yake YouTube, unapatikana kwenye channel yake Sylvia Mwakilufi. Ukiingia kule ukiandika Sylvia Mwakilufi Mwisho wa Ubachela utaipata hiyo nyimbo. Na kesho bado tunaenda kuipromote nyimbo yetu kwa watu hivyo, inaitwa Mwisho wa Ubachela. Kwenye radio zote za muziki ya dansi inapatikana, ndio hilo tu. Naomba support yao, wazidi kutusupport. Mimi kama Eric napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook napatikana kama Eric Kato, Kato ya double T James, Facebook hiyo. Wanaweza kanifollow kwa sababu account yangu nimeibadilisha sasa hivi. Kwa hiyo mtu anaweza kanifollow pale. Instagram napatikana kama Eric Kato underscore mbili mbili nne. Ukinitafuta pale Instagram kanifollow unanipata. Niko pia YouTube na channel yangu pia inaitwa Eric Kato. Pale kuna kazi zangu ambazo nimerekodi nyuma kabla sijaja hapa, zipo pia. Support yao ndo kitu kikubwa sana.
Asante sana na nakutakieni mahusiano mema.
Nashukuru sana brother Mensa. Karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana.